إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiwa kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, tukiwa kwenye unwan ya khutba yetu, nifanyeje nipate mwisho mzuri? Nifanyeje nipate mwisho mzuri? Kwa sababu kila mmoja wetu lengo lake ataka ahatimike vyema, ahatimike kwa uzuri. Sasa ili uhitimike kwa uzuri ufanyeje? Kwa sababu tumekabiliwa na miezi mizuri. Kupata mwisho muovu si matarajio ya mtu. Hakuna atakaye mwisho muovu, kila mmoja ataka mwisho mzuri. Sasa tuziangalie barabara za kuupata huo mwisho mzuri. Na utaka mwisho mzuri, lianna husna alkhatimati huwa alwada'u aljamil. Na utaka mwisho mzuri kwa sababu mwisho mzuri ndiko kuaga kwa uzuri. Fala budda lilmuslimi an yabhatha ma'alima tariqi at-tawfiq. Hapana budi kwa Muislamu atafute alama za barabara za kupata taufiki ya Mungu. Hebu kwanza elewe ma huwa tawfiq. Taufiki nini? Tayib. At-tawfiqu min Allahi lil'abdi, taufiki ya Mungu kwa mja. Saddu tariqi sharri, ni kumzibia barabara za shari. Wa tashilu tariqi alkhairi, na kumsahilishia barabara za khairi. Sikiliza vizuri, kwa sababu twatenda sote. Je, tuna taufiki kwa matendo yetu? Ni khutba muhimu kwangu na kwako. Taufiki kwa Mungu kwa mja wake ni kumzibia barabara za shari na kumsahilishia barabara za khairi. Tayib. Mwenyezi Mungu asemaje katika Quran? Kumtolea hikaya mmoja kati ya manabii wake, wama tawfiqi illa billah, haikuwa taufiki yangu isipokuwa kwa Mungu. Hakukuwa kuwafikiwa kwangu, kuongoka kwangu kwenye mambo, kwenye hidayah kuwafikiwa, si mimi, ni Mungu. Tayib. Wa tawfiq, na tawfiq min al-umuri allati, ni katika mambo ambayo la tutlabu illa min Allah, haitakiwi isipokuwa kwa Mungu. Idh la yaqdiru alayhi illa hu, kwa sababu hakuna anayeweza kumwafikia mtu isipokuwa yeye. Faman talabahu min ghairihi, yoyote mwenye kutaka taufiki kwa si kwa Mungu, fahuwa mahrumun, mtu huyo amenyimwa taufiki ya Mungu. Qala ta'ala, Mungu asema kumkhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, wewe humuongoi kwa kuwafikiwa untakaye, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mungu humuongoa amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Mungu ni mjuzi sana zaidi kuwajua walioongoka. 56 Suratul Qasas.
Sheikh Hafidh Hakami rahimahullah, sikiza asema, munfaridun bil khalqi wal irada wa hakimun jalla bima arada faman yasha waffaqahu bifadlihi wa man yasha adallahu biadli faminhum ash-shaqiyyu was-sa'idu wadha muqarrabun wadha taridun. Munfaridun bil khalq, Mungu ndiye alipwekeka kwa umbile, hakuna muumba isipokuwa Mungu. Wal irada, ndiye aliyepwekeka kwa irada, vile kufanya mambo atakavyo. Wa hakimun jalla bila bima arada, na huhukumu alotukuka alitakalo. Hukumu gani? Faman yasha waffaqahu bifadlihi, mwenye kutaka humpa taufiki kwa fadhila zake, ufanyalo ikawa ni muwaffaq, Mungu amekuwafiki. Waman yasha adallahu biadlihi, na anayetaka humpoteza kwa uadilifu wake. Kwa maana hata mtu akipotezwa ni uadilifu wa Mungu. Safi. Ukipotezwa, ukiwa kafiri, ukiwa asi, si umepotea? Ni uadilifu kwa Mungu. Fa in akhadta musian billadhi iqtarafat minhu al-yamin faqad aghwahu shaytan. Mungu ukimpatiliza mkosa ukamtesa, billadhi iqtarafat minhu al-yamin, kwa yale makosa aliyofanya kwa mikono yake, faqad aghwahu shaytan, mtu huyu amepotezwa na shetani. Lakini uliponchesa kwa makosa, fanala adlan, kapata usawa, uadilifu. Walam takhsir bidha'atuhu, na bidhaa yake ya makosa haikuhasirika. Kwa nini? Faladlu shar'uka, uadilifu ndio sharia yako. Wal ihsanu ghufranu, na ihsani yako ni kutoa msamaha. Wa in rahimta, ukiamua kumhurumia mtu juu ya makosa yake, fafadhlun wasi'u karama, fadhala zako ni pana na ukarimu wako ni mkundufu. Wa anta bil fadli hannanun wa mannanu, na wewe kwa fadhla ni hannan, taratibu, mpole, mwenye huruma, mannan, mwenye neema nyingi, mneemeshaji wa kuneemesha waja wake. Makosa yako ni uadilifu kwa Mungu, akikutesa ni uadilifu kwa Mungu. Sasa huhukumu alitakalo. Ndipo ulama wetu waliposema faminhumu shaqiyu wasaidu, miongoni mwa watu kuna vaovu na vema. Wadha muqarrabun wadha taridun, kuna na yule amekurubishwa kwa Mungu na yule amefukuzwa katika rehema za Mungu. Hakadha qala ulamauna, ulama wetu wasema inna a'dhama at-tawfiqi, hakika taufiki iliyo juu sana. Sikiliza vizuri, twatenda hatujui. Hakika taufiki kubwa sana, wa akbar alminani, na neema ambazo ni kubwa sana, ala alabdi, kwa mja, an yatafadhala Allahu ta'ala ala abdihi. Ma maana an yatafadhala? Bimaana ahsana ilayhi wa an'ama alayhi, kumfanyia ihsani na kumneemesha. Sasa katika taufiki kubwa na neema kubwa kwa mja ni Mungu kumfanyia ihsani na kumneemesha. Fayuwajjihahu, akampa mwelekezo, liyamala salihan, atende mema, baada imanihi billahi wa rasulihi, baada ya kumwamini kwake Mungu na kumwamini mtume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamalahu, Mwenyezi Mungu akintakia mja khairi, basi humuomba atende. Hili la Mungu kumuomba atende maana yake ni nini? Kaifa yastamiluhu, vipi humuomba atende? Qala, Mtume alipoulizwa akajibisha, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi, humpa taufiki ya amali njema kabla ya kufa. Ndipo pale kama mwakumbuka na wakariria sana, Angalia kugonga mwisho, usiangalie mwanzo wako. Innamal a'malu bil khawatimi. Waweza ukaanza sivyo ukaishia ndivyo, waweza ukaanda ndivyo ukaishia sivyo. Tayib, hii ni hadithi rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu al-Hakim fi al-Mustadrak. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, angalia kupata taufiki, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya amali nzuri, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ya salam, Rahmani atawafanyia wao mapenzi. Wasemaje ukifanyiwa mapenzi na Rahman? Khalas, ushapata taufiki ya Mungu. Mwenyezi Mungu Rahmani yeye mwenyewe katurikodia katika Qur'ani, waloamini na kufanya matendo mema, Rahmani atawafanyia mapenzi. Mpenzi wako itakuwa Rahman, na Rahmani ndiye atakuwa mpenzi wako. Ni taufiki ya aina gani hiyo? Akasema tena, hii ni aya ambayo ni 96 katika suratu Maryam. Mungu akasema tena katika 7 Al-Bayyina, innal ladhina amanu wa amilus salihati, hakika wale walioamini na wakafanya amali nzuri, ulaika hum khairul bariya, basi hao ndiyo wema wa viumbe. Imerekodiwa katika Qur'an. Tayib. Sasa mudawamatu ala al-amali salih, mtu kudumu katika amali njema, sababun fi husnil khatima, ni sababu katika kupata mwisho mwema. Kudumu katika wema ni sababu ya kupata mwisho mwema. Naam, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawathubutisha wale walioamini, bilqauli thabiti, kwa kauli thabiti, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhira, na maisha ya akhira, wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, na Mungu huwapoteza madhalimu, wa yafalu Allahu ma yasha, na Mungu hufanya atakavyo, wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun, fa'alun lima yurid. Ibrahim 27. Sasa sikiliza, hamujui kwamba kuwa an-nutqu bitauhidi inda al-maut, kutemka kilima cha tauhidi wakati wa kufa, waambiwa ni alama mwisho mwema. Almautu birashhi aljabin, kufa kwa jasho, jasho la kijasho cha uso kinakutoka ni alama ya mwisho mwema. Alistishhadu fi sahati alqital, kufa shahidi katika uwanja wa vita ni alama ya mwisho mwema. Almautu fil ghaz, kufa vitani. Almautu bitwaun, kufa kwa kolera na magonjwa mengine yote maovu yatie kwenye nas. Almautu bidai albatni, kufa kwa ugonjwa wa tumbo. Almautu bilgharqi, kufa kwa kughariki baharini ama. Almautu bilharqi, kufa kwa moto. Wa dhati aljunub, siku nyingi kitefuta, lakini ni ugonjwa ambao yuaddi ila dhiqi nafs, unaopelekea kuwa na dhiki na ufinyo wa nafsi, wa alami sadri, na matungu na maumivu ya kifua. Safi. Almautu difa'an fil mal, kufa kwa ajili ya kuyatetea mali. Sikia maneno, kufa kwa ajili ya kuyatetea mali, kijitetea kwa ajili ya mali yako, ama kuitetea dini, ama kuitetea nafsi. Mtu atakukudhulumu tu, kuijeruhi nafsi yako, ukaitetea, umepata mwisho mwema. Almautu fi ribat, arribat na aliqamatu fi thughur, kukaa mapangoni. Wa hiya alamakinu allati yukhafu ala ahliha min a'da'i alislam, zile sehemu ambazo huchelewa watu wake maadui wa Uislamu. Sasa ukawavizia hapo kana Muislamu, ni alama. Almautu ala alamali salih, kufa kwenye amali njema. Sasa haya yote mumeyapata. Isma, kullu hadhihi, yote haya bitawfiqin min Allahi azza wa jalla, kwa taufiki ya Mungu. Kama hukupata taufiki, kufa vitani uwe na mikuki 1000 mwilini, huna taufiki, huna taufiki, si shahidi.
Na yote kwenye haya. Sasa jamaa, ikiwa mambo yote kwa taufiki ya Mungu, kwanza hasa tuipateje taufiki? Naam, bidua. Dua ndiyo shindikizo la mtu kupata taufiki ya Mungu ili uishie kwenye mwisho mwema, na Mungu ndiye anayejua mwisho wetu sote. Asighurike mwenye kuswali kwa swala zake kuwa atapata mwisho mwema, wala asighurike mwingine yoyote kwa uovu wake kuwa atapata mwisho muovu. Muovu aweza kugeuka akawa mwema kwa taufiki ya Mungu, na mwema akageuka akawa muovu kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu. Mara ulomuona maskani ni katika walokurubishwa peponi, ulomuona msikitini ni katika ad-darkul asfali min Allah. Mungu atuhitimishe vyema, mtu asijighuri katika dunia. Kwa hivyo taufiki shindikizo lake ni dua. Lianna duaa silahul mu'min, kwa sababu dua ni silaha ya mu'min. Wasilahu lidharibihi, na silaha yategemea mwenye kuitumia. Ukiitumia silaha una nguvu, utaikontroli vizuri na utaangusha maadui. Lakini silaha ukiitumia ikiwa dhaifu, ukiilepua utaanguka wewe kwa zitwa. Kwa sababu gani? Huwezi kukontroli silaha. Angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi anavyoona mbali. Sasa dua yangu na dua yako ili tupate mwisho mzuri, Allahumma inni as'aluka husnal khatima, ewe Mola mimi nakuomba hatima njema. Allahumma rzuqni taubatan nasuha, ewe Mola nruzuku mimi toba mzuri, kitoka niwe nimetoka sina kurudi tena kwenye makosa. Ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, upe thabati moyo wangu katika dini yako. Kuwa na dua hiyo, shindikizo la kupata mwisho mwema. Katika maneno ya wema wetu waliotutangulia, salafuna saleh, sikiza, nimetukua neno moja tu. Mmoja asema husnul khatimati la takunu illa liman istaqama dhahiruhu wa saluha batinuhu. Mwisho mwema, hatima mzuri haipatikani isipokuwa kwa yule ambaye udhahiri wake umelingana na undani wake safi. Sikia maneno, ule ambaye udhahiri wake mustaqimu dhahiran na masallah saluha batinuhu, undani wake safi, kwa sababu huko hakuna atakayeenda isipokuwa mwenye moyo safi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tayib, sasa nipe mfano au sharia itupe mifano ya wema wetu waliotutangulia, waloomba hatima njema wakaishia kwenye mwisho mzuri. Hadha al-Faruq, huyu al-Faruq. Al-Faruq huwa Umar ibn al-Khattab alladhi kana yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, alladhi a'azza al-islam biislamihi biduaihi sallallahu alayhi wasallam yawman daa Allahumma a'izza al-islam biislami Umara. Nimechukua riwaya hiyo moja kwa moja, ambao ziko zinazosema Allahumma a'izza al-islam biislami ihda al-umarain, lakini nitaka alosilimu ni Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo tuitaka hii dua Allahumma a'izza al-islam biislami Umara. Umar akaingia katika Uislamu. Sasa sikiliza, yad'u rabbahu bihadha ad-du'a, anamuomba Mola wake mlezi kwa dua hii. Sikilizeni vizuri. Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unipe shahada katika barabara yako, na kuomba unipe shahada nife shahidi katika ndia yako. Sikia maneno ya sharia hayo. Waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam, yafanye mauti yangu yawe kwenye mji wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Umar kaomba hivi. Sasa sikiliza taaliki ya wema wanavyoni. Umniyatan yatamannaha wa yarjuha, matamanio ambayo anayatamani Umar na anayatarajia. Waqad istajaba Allahu li Umar, na Mungu akanjibu Umar. Fastushhida fi mihrabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akapata shahada kufa shahidi katika kibla mihrabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, wa huwa ya ummul muslimina fi salati alfajri, akiwa imamu wa Waislamu katika swala alfajiri. Sikia mwanachuoni wetu mmoja huuliza swala, ayu tawfiqin hadha, ni taufiki gani hii? Wa ayu wada'in jamil, ni kuaga kuliko kuzuri vipi? Haya ndiyo maago mazuri ya mtu kuagana na dunia na kuagana na Mola wake mlezi. Wa khatimatin tayyiba, na hii ndiyo khatima mzuri. Baada ata'in adhim, baada ya atwa kubwa aloitoa Ibn al-Khattab lilislami walmuslimin, kutoa kwa Uislamu na kwa Waislamu. Utumishi wa Umari, aliutumikia Uislamu na akamtumikia Muislamu, akapata taufiki kufa katika mihrabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dua. Tayyib. Salih ibn Humaid hafidhahullah, sikiza anavyosema, inna man yasilu rahima, hakika mwenye kuunga kizazi. Si nimeuliza swala unwan, nifanyeje nipate mwisho mwema? Inna man yasilu rahima, hakika mwenye kuunga kizazi. Wayahmilul kalla, hii yahmilul kalla yuinuhu i'anatan kamila, ni mtu kuwa hunsaidia mtu kunsaidia kikamilifu, kisha kunsaidia fufu cha mdomo husemi tena. Wako wachu hao na wengi si katika hao. Tayib. Wayaksibul ma'duma, na mtu ambaye anantumia fakiri, mtu fakiri anampa tumo. Wayuqri dhaifa, na mtu ambaye anaheshimu na kutukuza mgeni. Wayuinu ala nawaibil haqi, akawa anatoa msaada katika misiba masiku, kana siku tulizo nazo siku za misiba, kwa sababu siku za matatizo. Fanya mafungamano yako na Mola wako, muate mwanadamu. Biashara yako iwe ni wewe na Mola wako, muate mwanadamu. Mwanadamu hakulipi, mwanadamu aweza kukunena kwa wema wako, wachana naye. Fanya biashara yako na Mola wako. Sikiliza maneno ya Tayib. Asema Salih ibn Humaid, mtu huyu la yukhzihi Allahu abada, Mungu handhili katika maisha yake, hadhiliki. Waman kathurat hasanatuhu, na yule ambao mema yake amekuwa mengi. Sikia maneno, hasanat biidhnillahi aqibatuhu, kwa idhini ya Mungu mwisho wake utakuwa mzuri. Wasallamahu rabbuhu, na Mwenyezi Mungu atampa amani fi duniyahu wa akhiratihi, kwenye dunia yake na akhira yake. Wa hafidhahu, na Mungu atamuhifadhi yeye fi dinihi wa ahlihi, katika dini yake na watu wake. Twataka nini baada ya hapo? Tayib. Wa kullu hadha, yote haya bitawfiqi alwahid alahad, kwa taufiki ya mmoja mmoja pekee. Fala yaraka rabbuka illa muhsinan, Mola wako mlezi asikuone isipokuwa kuone ni mwema. Kwa nini? Fa inna rahmatahu qaribatun minal muhsinin, kwani rehma zake ziko karibu kwa wenye kufanya wema. Qala Allahu ta'ala, wad'uuhu khawfan wa tamaa, muombeni yeye kwa hofu na tamaa. Hofu dhambi zako, kuwa na tamaa na rehma zake. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Mungu ziko karibu na watu wema. Safi. Taamal hadhihi alkhatima almuwaffaqa, taamali khatima hii iliyoafikiwa. Nifanyeje mpate mwisho mwema? Taamali hili. Kana Thabit ibn Abdullah ibn Zubair rahimahullah. Thabit kijana cha Abdullah, kijana cha Zubair, Mungu amrahimu, alikuwa yad'u daiman biqawli, daima alikuwa akiomba kwa neno lake hili, Allahumma amitni mitatan hasana, ewe Mungu nifishe mimi kifo kizuri. Dua, ewe Mola nifishe mimi kifo kizuri.
Jamaa waliponsikia omba hivi wakamuuliza, wema walotutangulia walikuwa na mashindano ya kihakika katika kujikurubisha kwa Mola Mlezi, na ni kweli walitaka hatima njema, na ni kweli waliipata, kwa sababu roho zao zilikuwa safi kulingamana na Qur'ani tukufu. Tayib, maswahaba hawa watukufu wakamuuliza, kaifa almaitatul hasana, vipi waomba upache kifo kizuri? Tayib, qala, akasema an yatawaffani rabbi wa ana sajidun, naomba Mungu anifishe aitoe roho yangu ikiwa nimesujudu. Sikia maneno hapo hapo, uomba mwema alopata taufiki aombacho hupewa. Mbona chuombavo hachupewi? Hachuyakacha tamaa, pengine tumewekewa akiba. Lakini najua yote hao roho nsafi, roho zichekeche kikwetu, ama roho makaa hapo jasa. Ikiwa roho zichekeche, illa man atallaha biqalbin salim, ikiwa hazikuchakacha Mungu tazipa nchakaso kwa mwezi wa kuchakasa uchafu, shahru Ramadhan al-Mubarak. Kunena huyu bwana, faadhana almuadhinu li salati al-maghrib, mara kukadhiniwa adhana salatu al-maghrib. Sikiza walopata taufiki kwa shindikizo la dua. Wa huwa maridhun, adhana magharibi yaadhiniwa na yeye ni mgonjwa. Qala, akasema yeye mwenyewe kuambia watu wa nyumbani, idhhabu bia ila almasjid, nendeni na mimi msikitini, mpelekeni msikitini. Hakuna mjadala kama mvana vechu hapa ingekuwa mjadala. Ah, dadi hujisikii uweze hata kutembea bwana, si ulale tu. Roho safi kwa wazee na vijana, sio roho safi kwa wazee na vijana. Tayib, sikia maneno aliposema mbebeni mkanipeke msikitini, vijana walimbeba tu akaenda naye paka msikitini. Falamma salla, aliposwali, wa asbaha fi sajdati al-akhira, akawa katika sijda ya mwisho. Ona Mwenyezi Mungu kamwacha mpaka kwenye sijda ya mwisho. Wa wajhuhu mughaffarun fi turabi sajidan, na uso wake umezama kwenye ntanga hali ya kusujudu. Na yeye asema subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu mlezi aliye juu sana. Kama alisema mara moja ama mara tatu kivyovyote. Hapo kwenye ramani hiyo, qabadha Allahu ruhahu, Mungu akaikabidhi roho yake, na uko kwenye sijda. Jamaa faqallabuhu, wakangeuza. Fawajaduhu qad mata, wakingeuza tu wakampata amefanyeje? Wakampata amekufa. Sikia waliosisimukwa na miili kwenye kisa cha kusisimua miili. Moja asema hanian bihadha tawfiq, hongera kwa taufiki hii, wa husni alkhitami, na khitami mwisho ulo mzuri. Kwa nini tusikupe hongera? Kwa nini isiwe hongera? Ya salam. Subhana rabbiyal ala, sijida ya mwisho Mungu aikabidhi roho. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi, yaqulu al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ukaribu zaidi anaokuwa mja na Mola wake mlezi, anakuwa karibu zaidi, wa huwa sajidun, kwenye swala zote unaoswali mtu akenda sijida ndiko uko karibu zaidi na Mola wako. Hadithun rawahu Muslim fi sahihi. Kullu dhalika, yote hayo, bitawfiqi llahi lahum, ni kwa taufiki ya Mungu kwao. Yuwafiqu man yashau birahmati, Mungu humpa taufiki antakaye kwa rehma zake. Wa yuharrimu man yashau biadli, na Mungu hunyima taufiki yake kwa uadilifu wake. Ukinyimwa taufiki umefanyiwa uadilifu, ukipewa taufiki ni rehma zake.
Mwenyezi Mungu atuwafikie. Mwisho wa khutba yetu ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban. Waqad nabbaha Allahu fi kitabihi, Mwenyezi Mungu amezindusha katika kitabu chake jamia almu'minina, kuwazindusha waumini wote, kuwazindusha waumini wote, ila ahamiyati husni alkhatima, kwenye umuhimu wa kupata hatima njema. Jamani, innamal a'malu bil khawatimi, kalikariri Mtume, amali siku zote ni mwisho, hatima. Jitahidi ugonge mwisho, na hilo lataka shindikizo la dua. Mungu akupe taufiki. Ndivyo waliafikiwa vema wakafa kwenye sijda, wakaafikiwa vema kwenye kufa pale watakapokufa kwenye itikadi, kwa kuwa ni al-amakinul fadila, sehemu ambazo ni tukufu. Mwenyezi Mungu asema nidau rahmani li ahli al-iman, muito wa Mungu kwa wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Mungu haki ya kumcha. Hii haki ya kumcha haikuwekwa ramani fulani, tageti fulani, ukiisibu tageti hiyo ndio utaambiwa wewe ni mcha Mungu. No, abadan, hasha wakalla. Kwa hivyo takaghururi ziondoke kwetu ya kwamba ukifikia hivi ndio huva ucha Mungu, ukifanya hivi ndio ucha Mungu, ukienda mwendo hivi ndio ucha Mungu. Ukienda mwendo gani ndio ucha Mungu? Ukienda mwendo ukipundua kitwa kama idola mwao ndio tambua ni cha Mungu. Au ukienda kwa unyamisi za kitwa tu kana hondo wa Madina ndio itakuwa ni cha Mungu? Hapana. Attaqwa ha huna, ucha Mungu uko wapi? Mimi si hujui ucha Mungu wako na wewe hujui ucha Mungu wako, nsiri yangu na Mola wangu. Ndipo ukavona hufanya lile ambalo naitakidi Mola wangu mimi Sheikh ameridhia, kisha sikutazami wewe, wewe ni hukumu vile namna unavyotaka. Ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tafsiri tafsiriana, wattaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu kwa kiasi cha uwezo wetu. Ule uwezo wako ndio haki ya kucha Mungu kwako. Ulipofika kwenye ucha Mungu hujafika walipofika wengine, walivyofika ndio haki ya ucha Mungu wako, na ulivyofika ndio haki ya ucha Mungu wako. Wala tamutunna, na musife illa wa antum muslimun, isipokuwa kufeni hali ya kuwa ni Waislamu. Mkifa hali ya kuwa ni Waislamu ni hatima njema, ni taufiki ya Mungu. Waqala ta'ala wa'bud rabbaka, muabudu Mola wako mlezi, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka yakini kujilie. Yakini ni jambo lisilokuwa na shaka, na mauti kwetu hayana shaka, yatakuja, yataondosha kila mtu kwa cheo chake, kwa nguvu zake, kinamna yoyote utakavyokuwa, mauti yatapichana. Tayib, fal amru bittaqwa wal ibada, amri ya kumcha Mungu na kuabudu mustamira, yaendelea hatta almauta, mpaka kifo. Limadha? Lituhsala alkhatimatu alhasana, ili ipatikane hatima njema. Hivi ndivyo namna nilivyoona za baadhi tu chache za barabara. Vipi mimi nipate mwisho mwema? Nitapata mwisho mwema inshallah, na upate mwisho mwema inshallah kwa kuandika, kwa kufuata mikondo aliyejitumbulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenda kufika kwenye lengo, na hufiki popote bila taufiki ya Mungu. Na huwezi kupata taufiki ya Mungu isipokuwa uwe mnyenyekevu wa kumuomba Mungu. Kwani ukiketi si muombi na nataka taufiki, vipi upate taufiki na humuombi? Muombe ni sababu za kuwafikiwa, na akikupa sababu za kuwafikiwa hatima yako itakuwa njema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma qarribna kulla khair wa jannibna kulla shar. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Qim as-salah.